Nataka nikuambie jambo la kufanya ni kusimama imara. Ukisimama imara, taji itakuwa ni yako. Kama hujasimama imara, Yesu atasema sikujui. Ya nini ni upate ulimwengu huu na mwishowe nikose uzima? Oh, heri nikapate uzima na nikakose vya dunia. Hebu tukimbilie ile kweli kila wakati. Kimbilia kweli, tafuta kweli, jibidisha kwa kweli. Iko na watu wachache katika hii dunia, lakini kapo kwa kweli. Naomba na mtu ambaye hajaokoka, sema: Bwana Yesu, kwa ajili ya jina lako nimekubali wokovu, nimekataa dunia. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kunipigania. Tafuta kanisa la kiroho na ukaweze kushinda vita katika jina la Yesu. Bwana Yesu anaweza. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunalitukuza jina lako. Baba wa mbinguni, msikilizaji anayenisikia anajibidisha, na wengine wanafanya kazi nyingi zaidi, lakini kile wanakula, kile wanapata ni kwa uchache. Bwana, nguvu za umaskini nazikemea katika jina la Yesu. Jehova Jire, Jehova Shama, msikilizaji mahali alipo, Yesu wa Nazareti atakimbia mbio za haki. Haijalishi wakati huu ni hali gani anapitia, ataenenda katika jina lako, ataenenda katika Bwana. Baba wa mbinguni, mitego yote iliyotegwa ya kutunasa ivunjike katika jina la Yesu. Mitego ya uganga, uchawi, mizimu katika jina la Yesu. Jehova, tutasimama kwa kweli yako, tutasimama katika zile mbio, ili Baba tusieleze wengine tu, lakini mwishowe tufikie taji. Jehova, katika jina la Yesu, tuweze, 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 tushindie, tupe kushinda kwa ajili ya taji isiyoharibika. Baba wa mbinguni, wanaopitia magonjwa wapone in the name of Jesus. We release the healing of the Holy Spirit in the name of Jesus. Bwana ametawala, Bwana ametenda mema, Bwana amejidhihirisha. Tunamshukuru Bwana, manake ametenda matendo makuu. Na hivi sasa kipindi hiki kwa wale ambao wamekuwa wakisimama nacho, namrudishia Mungu asante, na naomba niombe kwa ajili ya wale ambao wamekuwa wakitoa kwa ajili ya hiki kipindi. Baba wa mbinguni, wote wale ambao wamekuwa wakisimama kwa kipindi hiki, na waleta mikononi mwako, navunja ngome ya kuzuiliwa kuanzia sasa. Mbingu zao ziwe wazi, wasipungukiwe, utele uandame kupitia damu yako Bwana. Tunakusifu Jehova Jire, Jehova Shama, waonekanie wakiingia na wakitoka.